Tazama taarifa za Dira ya Wiki. Gavana wa Nairobi Mike Sonko Ijumaa amejipata matatani kuhusiana na kupotea kwa shilingi milioni 357 za kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji, ana uhakika kuwa Sonko ana kesi ya kujibu, akidai gavana huyo amekuwa akitumia mbinu kadhaa za kukwepa mkono wa sheria. Afisi yake Sonko imetoa taarifa ikisema gavana yuko tayari kukabiliana na mashtaka hayo.
Gavana wa Nairobi Mike Sonko na msafara wake wakikabiliwa na maafisa wa usalama huko Voi, muda mchache kabla ya gavana huyo kusafirishwa kwa ndege hadi Nairobi. Kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, Sonko yumo matatani kuhusiana na kupotea kwa shilingi milioni 357 za kaunti zinazoshukiwa kufujwa na gavana huyo pamoja na washirika wake City Hall.
Following a comprehensive investigation by the Ethics and Anti-Corruption Commission, and upon receiving and independently reviewing the investigation file, I have found sufficient evidence to warrant prosecution, and I have therefore ordered for the immediate arrest and arraignment in court of the Governor of Nairobi, Honorable Mike Mbuvi Sonko.
Haji anadai kwamba Sonko amekuwa akichunguzwa kwa muda kuhusiana na malipo na zabuni City Hall.
Investigation into these crimes have been challenging because of the repeated attempts by the accused to obstruct the course of the investigations by deploying intimidation tactics in addition to using goons to threaten law enforcement officials carrying out their constitutional mandates.
Baadhi ya washirika wa Sonko kwenye kisa hiki ni Peter Mbugua, katibu wa kaunti, Patrick Mwangangi, meneja, pamoja na wanachama wa kamati ya utathmini na utoaji wa zabuni Edwin Kariuki, Lawrence Mwangi na Preston Mwandiki. Wengine ni makarani Wambua Ndaka na Andrew Nyasiego.
The investigation by Ethics and Anti-Corruption Commission uncovered numerous instances of criminal conduct and a general disregard of the law by the governor and others being charged. The accused persons placed their own interests ahead of the residents of Nairobi.
Sonko amekuwa matatani wiki kadhaa kuelekea mwisho wa mwaka huu. Novemba 6, EACC ilimsaka kwa kosa la kutoa habari zisizo sahihi kuhusiana na historia yake ya kuhukumiwa kifungo cha jela.
Kwa nini one governor 4 times within 2 months? Am I the only governor in Kenya? Na ni wao tu wenyewe 3 weeks ago wali release survey report analysis ya the most corrupt counties, na Nairobi ikuwa hata number 20.
Siku hiyo maafisa wa usalama walipambana na wafuasi wa Sonko katikati mwa jiji la Nairobi. Afisi yake Sonko imetoa taarifa ikisema gavana huyo yuko tayari kukabiliana na mashtaka mbele yake, akiongeza kuwa hapakuwa na haja ya kumkamata jinsi ilivyotokea. Hata hivyo, jaji wa mahakama ya kupambana na ufisadi John Onyiego alikataa ombi la Sonko kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Ombi hilo litasikizwa Jumatatu. Mark Namaswa, KTN.